Mambo vipi mtazamaji wa B24 Online TV? Naitwa Twaha Mngololo na kipindi hewani ni Dimbwi la Mahaba. Dimbwi la Mahaba ni kipindi ambacho tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na mahusiano. Na katika kujadili mahusiano leo tutaangazia dalili za kuisha kwa mahusiano, aidha wapenzi ama wanandoa. Kuna dalili nyingi ambazo moja kwa moja ukiziona utaenda kugundua kuwa mahusiano yako kwa mtu uliye naye yanakwenda kuisha. Kuna mambo mengi. Jambo la kwanza ni migogoro ya mara kwa mara. Ukishaona migogoro ya mara kwa mara inatokea katika ndoa yako ama mahusiano yako kwa mtu uliye naye, moja kwa moja utagundua kuwa mahusiano yako yanakwenda kuisha. Lakini dalili ya pili ni kupungua kwa maongezi ama mazungumzo. Kwa kawaida mnapoingia kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza, kunakuwa na mazungumzo ya mara kwa mara. Yaani tunasema chatting inakuwa mara kwa mara, lakini mahusiano yanapoenda kuisha tu ile chatting inapungua. Lakini dalili nyingine ni kujaa kwa yani ufedhuli ama kiburi. Mnapokuwa mshachokana ni moja kwa moja utakuta mnaanza kutoleana kiburi. Kwa hiyo ukishaona hivyo, jua mahusiano yako yanakwenda kuisha, na kama ndoa jua kwamba inaenda kuvunjika. Lakini dalili nyingine ni kutooneana hamu. Kwa kawaida mnapoanza malavidavi ama mapenzi, mnakuwa katika bashasha kubwa, anytime mnakuwa mna hamu ya kuonana, kuongea, lakini mkishaanza kuchokana, hamu ile ya kuonana, kukaa pamoja inapungua. Zipo dalili nyingi, lakini tumeanza na hizo chache, lakini pia katika wiki ijayo tutaangazia mambo mengine ambayo moja kwa moja tutafunzana hapa kupitia B24 Online TV. Lakini nikukumbushe tu, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya B24 Online TV kwa kusubscribe, kushare pamoja na kukomenti. Thank you.